Macho yako yanatazama kama mimi. Huyu ni Albert Kangwanda akiwa kwenye kiwango bora sana. Hakuwa MVP kwa bahati mbaya. Hii leo amehusika kwenye magoli ambayo Young Africans wameweza kuondoka na ushindi mnono dhidi ya Coastal Union. Bao la kwanza la Young Africans limefungwa na Albert Kangwanda, bao la pili la Yanga likifungwa kwa mkuki mkali kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Baada ya hapo pia Mudathir Yahya Abbas akaja kushindilia bao la tatu na mkuki mkali kabla Coastal Union kwenda kuchana ile clean sheet ya Djigui Diarra baada ya faul au free kick ambayo imepigwa ikamgonga goalkeeper na mlinzi wakati wa pembeni wa kushoto Shadrack Isaka Boka Medei Medei na kubadilisha mwelekeo wa mpira, Djigui Diarra akiwa anakwenda kushoto, mpira ukiwa unaenda kulia, na mwisho wa siku wakawa wameharibu clean sheet. Lakini achana na habari za kuchana clean sheet, performance wise kiwanjani, wachezaji hao ambao wamewasajili Hussein Zakwan, Albert Kangwanda, Maxi Mpia Nzengeli, ama hakika hii inaweza ikawa ni Yanga bora zaidi ya hivi karibuni kwa aina ya mchezo ambao wanacheza, performance wise, namna ambavyo wanajenga mashambulizi, nafasi wanazozitumia, wametengeneza nafasi nyingi hasa kwenye kipindi cha kwanza, licha kwamba waliweza kuscore kwa nafasi mbili pekee, lakini unaona ni timu ambayo ina njaa ya mafanikio na wanafunga magoli ya kikatili. Maxi Mpia Nzengeli, what a shoot, what a strike. Mudathir Yahya Abbas the same pia, what a strike, bila kumsahau Albert Kangwanda, my brother, my sister, ndugu zangu wa Tanzania, ni wakati wa kumtazama Mr MVP wa ligi ya Zambia kwa jicho la tatu zaidi.